Sheikh Shabani tutakuwa naye leo hapa na mada yake ni nzito kidogo. Kwa nini Uislamu unapigwa vita? Kwa nini Uislamu unapigwa vita? Sasa sababu yako wewe na wewe na wewe zijumlishe, kisha shehe ataleta majumuisho. Ni kwa nini Uislamu unapigwa vita? Na yeye mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alitabiri kwamba akhir zaman, yani karibu na kiyama au katika miongoni mwa dalili za kiyama, Uislamu utashambuliwa kila pande. Mwezi uliopita kuna kiongozi wa Kiislamu aliuawa, na wiki iliyopita pia kuna mwingine ameuawa, na Uislamu umekaa kimya. Hakuna mataifa ya Kiislamu wala mataifa ya Waarabu wala mataifa watu wote wako kimya, kama vile aliyeuawa au aliyekufa, kama vile ameuawa nzi au sisimizi. Kwa nini Uislamu unapigwa vita? Labda tutapata na maswali mengine. Kwa nini Waislamu wakipigwa vita wanakaa kimya? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Waislamu kupendana kwao na kuhurumiana kwao ni kama kiwiliwili kimoja. Kikiumwa kiungo kimoja, mwili mzima umeumwa. Kwa nini Uislamu unapigwa vita? Na ukiona unapigwa vita ujue wewe ndio Muislamu. Ukiona wewe unasifiwa kila sehemu, ekea alama ya kuuliza. Kuna aya mbalimbali zinasema hawatoacha kukupigeni vita mpaka wakutoeni katika dini. Sasa ikiwa wewe hamupigwi vita, bado nyinyi hamjakuwa Waislamu wa dhati. Nisichukue muda wa khatibu Sheikh Shabani Omari, na sijajua wiki inayokuja anaenda wapi. Maki huyu bwana wiki hii alitakiwa awe Mtwara, mimi nikamzuia. Nitapenda kwamba si tumzuie tena, atupige Ijumaa mbili mfululizo kisha ndio asafiri. Atatupa jibu baada ya kuteremka kwenye mimbar.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah alladhi manna alaina bi ni'mati al-islam wa awjaba alaina ta'alluma ma nahtaju min al-ahkam. Wassalatu wassalam ala sayyidil anam Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi al-kiram. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na baada ya kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na baada ya kumwomba Allah anifanyie wepesi kazi hii ya kusimama juu ya mimbari hii tukufu, aniondolee kitanzi katika ulimi wangu ili nyinyi waumini wenzangu mpate kuyaelewa yale machache atakayonijalia kuyawasilisha kwenu, na wahusieni kama ambavyo naihusia nafsi yangu tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha na msife isipokuwa mkiwa ndani ya Uislamu. Mada kama inavyoeleza kwa nini Uislamu unapigwa vita duniani. Kwa maana nyingine tunasema kwa nini Uislamu unaogopwa.
Na naweza nikawaelekea nyinyi moja kwa moja Waislamu. Kwa nini mnaogopwa? Waislamu, kwa nini mnachukiwa? Waislamu, kwa nini mnapigwa vita? Maana kamu hamna jingine isipokuwa ni kwa ajili ya kumwabudu, kumwamini na kufuata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Muislamu hutakiwi kushangaa katika hilo, unatakiwa ujue kwamba hapo ndipo kwenye kipimo cha imani yako. Katika surati Saf ukianzia aya ya 61 nianze kuunganisha doti. Allah Subhanahu wa Ta'ala, surati Saf anzia aya ya 9. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Yeye ndiye aliyemtuma mtume wake kwa uongofu na dini ya haki ili dini hii ipate kuzishinda dini zote, iwe juu ya dini zote, ijapokuwa washirikina watachukia. Akaendelea katika aya ya 10, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Hii tunaita sualul balaghi, rhetorical question. Mwenyezi Mungu anatuuliza, enyi mlioamini, nikujulisheni biashara ambayo itawaokoeni na adhabu ya moto, nikuonyesheni biashara itakayokuokoeni na adhabu iliyokuwa chungu. Alafu mbele anatuambia tu'minuna billahi wa rasulihi, mumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Na fanyeni juhudi, ifanyeni juhudi, ingieni katika jihad, muipiganie dini ya
Mwenyezi Mungu kwa mali zenu na nafsi zenu, na hayo ndio bora kwenu ikiwa mnajua. Kwa kufanya hivyo, yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakina tayyibatan fi jannatin adn dhalika al-fawzu al-azim. Tukifanya hivyo Allah atakusameheni dhambi zenu na atakuwekeni katika mabustani yapitiwayo na mito kati yake na maskani mazuri katika bustani za milele, na huko ndiko kufuzu kukubwa. Wa ukhra tuhibbuna nasrun min Allahi wa fathun qarib wa bashiril mu'minin. Na kinginecho kuna ziada hapo katika yale myapendayo, navyo ni nusura ya Allah itawajia, nusura inayotoka kwa Allah itakujieni, na ushindi ulio karibu vile vile utakujieni. Basi wape habari njema waumini. Kwa aya hizi, kumbe waumini tunatakiwa tuspend kwenye kuipigania dini ya Allah, hasa kwenye kupambana na maovu. Tunatakiwa tupambane na maovu binafsi, tuepuke uovu. Katika familia tuziokoe familia zetu na uovu, na jamii vile vile tujitahidi kuingia na kujaribu kutengeneza mazingira mazuri. Maana yake uovu vile vile tujitahidi kuingia katika jamii. Hii tunamaanisha kwamba tusiishie kuswali tu, kwa sababu sifa yetu moja, tuminuna billah, tunamwamini Mwenyezi Mungu, lakini ya pili Tabaraka wa taala yaqul wa biqaulihi khutbati qarib fa idha quria alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala lahu subhanahu idha qara'ta alquran fastami'u lahu. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna.
Tutakutoa hapa wewe, usitusalishe tena. Sisi tunataka khushui bwana, apate akae hapo mtu anayesoma vizuri, tuone raha. Kwa hiyo na sisi tuna raha zetu tunawapa innal ladhina. Sasa tukijitahidi kubadilisha, kuondoa hayo makwangwaru kwenye nyumba zetu hayo, tukabadilisha angalau basi watoto waimbe nashid na kuimba ni silka ya mtu. Tangu mtoto mdogo anapenda nyimbo. Mtoto utakuta nyumbani wa mama, mama atakuja, oh, mwanangu, unakuta mtoto atanyamaza. Yani ile ghazali ipo tangu mtoto mdogo, ndivyo amekuwa nayo. Au nyewe wenzetu ambembelezi watoto? Mtoto nyamaza wewe, nyamaza wewe. Haiwezekani shekhe, kuna ile ghazali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza Bi Aisha. Bi Aisha alikuwa na harusi ya ndugu yake, akamwambia mmempeleka kijana? Ndio. Bi Aisha anamwambia tumempeleka. Mmepeleka mwimbaji? Bi Aisha akasita kidogo, Mtume akasema pelekeni mwimbaji, kwa sababu wale maansari fihim ghazalun, na wajua maansari wana ghazali, wako romantic, wanapenda mambo ya mashairi mashairi, mwende mkaimbe. Na Mtume akamwanzishia Bi Aisha wimbo wa kwenda kuimba, sema mkifika mkaimbe ghazalnakum ghazalnakum, kwa sababu Bibi Aisha anajua kuwapendeza watu. Mtume anamjua bwana, na sisi pia tuna vitu vyetu tunaviimba kwa sauti nzuri, sio kama hawa waliofikiwa na mashetani. Cha ajabu haya mamuziki ya mashetani haya ndiyo yamejaa. Tena utamkuta mtu anaimba wimbo hajui hata maana yake. Chikide mama chikide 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 chikide, ukimwambia nini wewe unaimba nini, anakuambia mzuka tu babake. Sasa ndio shetani. Kwa hiyo hapa nimalizie khutba yangu kwa kuambia Waislamu makundi mawili yapo hapa. Haya makundi mawili, kundi la kwanza ni kundi la shetani, hilo linalosisitiza haya maovu ni kundi la shetani, liko katika Al-Mujadila sura ya 58 aya 19. Istahwadha alaihim ash-shaytan fa ansahum dhikra Allah ulaika hizbu shaitan. Shetani wake unaendana na maovu na wewe unayakataza, hawezi kukuacha. Ndio maana nakwambia Mwenyezi Mungu kaa imara. Na katika aya nyingine anasema wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, waandalieni mnachokiweza katika nguvu, muwe imara, muwe na nguvu. Kwa nguvu hizo ili mjibu wenu nyinyi, ili muwatishe watu, angalia Waislamu wale, wale sio wa kuchezea. Kwa hiyo wanakuja kabisa Muislamu umeshangaa. Yaani mambo yanakuja umeshangaa tu. Watakuwa na hivi, watakufanya hivi, alafu hawataogopa hata kumtukana Mtume, hawaogopi hata kufanya nini. Na saa nyingine mtu unasimama unamtetea Mtume. Mimi huwa na wajibu huko YouTube na kwenye TikTok. Unakuta komenti ya Muislamu anakwambia, shekhe, achana nao hao, achana nao hawa, watakuharibia heshima. Unamjibu kafiri ambaye anamtukana Mtume, mtu anakuambia hawa hawana adabu, achana nao. Sasa huyu ni Muislamu au kalipa fidia? Utaharibu heshima. Heshima gani? Mimi na heshima gani ya kupoteza? Heshima yenyewe ya kupoteza sina. Napoteza nini hapa? Badala mtu kukupa nguvu, endelea kujibu mashambulizi. Tutaulizia wapi Uislamu? Na watu wanaangalia simu, watu 30 na karibu 30K wanaangalia haya mazungumzo yangu, 30K. Halafu hawa hawa ndio wanapata maneno ya ajabu ajabu. Unakuta Muislamu amekasirika, anatukana mle, yaani ile hasira anatukana badala ya kujibu. Unakuja unajibu bwana, ulivyosema sivyo, ni hivi na hivi na hivi, hali iko hivi, hali iko hivi. Kwa hiyo ndio tunasema tuko wapi na tunafanya nini katika level ya misikiti, katika level ya familia na jamii. Waislamu tusiwe tunatoka tu tunakimbia, tunamkimbia imamu hapa. Kuna maswala jana tuzungumze maswala, pambaneni kibinafsi, hata katika level hii misikiti hii ni watu, sio majini wamejenga. Huwa nawaambia wenzetu wamejenga, wamefika hapo, na sisi tuendelee kule. Toeni, kuna Akbar, Allahu akbar, ashhadu an la